Hii kitu ni tamu jamani, tamu jamani, yani nyumbani tukipika tuna enjoy kweli kweli. Hey maizangu, it's Malkia, karibu sana kwenye YouTube channel ya Malkia. Leo tunapika lasagna nzuri mno. Sasa nikukumbusha, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Malkia, gusa kengele inayofuata ili wa kwanza kuona kila mara nikiweka video. So hapa tuna nyama kilo 1 ya ng'ombe, tutaweka kitunguu saumu na tangawizi, tutaweka na vidonge vya supu ama beef cubes kutoka Royco, unaweza kutumia vyovyote. Nitaweka na chumvi kidogo, alafu nitachanganya pamoja, na wakati nachanganya naachanisha nyama yangu ili iachane vizuri. Tutafunika tuache iwe kama inachemka mpaka ianze kuwa kavu, na hapa nitachukua mwiko na kuanza kuiachaniza. Unaweza pia ukatumia ule mchapio wa kinu, pia inaweza ikawa rahisi, lakini angalia usiharibu sufuria yako. Baada ya kuachana vizuri, tutaweka vitunguu maji pamoja na nyanya ambayo tumeblendi. Unaweza ukaweka ambayo umegrate ni sawa, umekata ni sawa. Tutachanganya vizuri kama unavyoona hapa, afu tutaongeza tomato paste kijiko kimoja cha chakula. Na kwenye viungo sasa bwana, leo tutatumia coriander ama giligilani ya unga, afu kitunguu saumu cha unga, kitunguu maji cha unga pamoja na pilipili manga. Inaleta complexion ya harufu nzuri sana ya chakula. Funika na uache mpaka nyanya yako ivye vizuri kabisa kama unavyoona. Usisahau kila ukifungua unaachana iwe laini na nzuri kama hapa, na iwe na rojo rojo, weka pembeni. Baada ya hapo sasa tunaweka maji ya kutengeneza lasagna. Yakichemka vizuri, weka mafuta kidogo, chukua lasagna sheets. Hizi zinauzwa tu supermarket. Ukienda waulize lasagna sheets. Alafu ni kama tambi pana. Kwa hiyo utaziweka kwenye maji zipashe. Kwa kama unazipasha zisiive jamani. Kama mimi unavyoniona naziachaniza hapo, zikishapashika unaweka pembeni. Na hakikisha umezitoa, umeziachaniza, umezipanga kwenye sahani pembeni. Hapa tutaanza kutengeneza bechamel sauce ambayo tunaweka bata jikoni ama Prestige, tutaweka unga wa ngano na kuanza kukoroga. Kumbuka vipimo vyote ninaweka kwenye description box hapo. Alafu tutaanza kuweka maziwa kidogo kidogo. Maziwa ni maziwa fresh. Unaweka kidogo huku unachanganya kidogo huku unachanganya kidogo huku unachanganya mpaka utaanza kuona inakuwa sosi nzito kama hii hapa. Pale mwanzo ukiwa unachanganya ukiona ni nzito sana, usiogope, ongeza tu maziwa yako fresh, utaona inakaa vizuri na kisha moto wako ni mdogo mdogo. Mimi nimeongeza oregano pamoja na pilipili manga. Unaweza pia tu ukaweka pilipili manga kama huna oregano, lakini oregano pia ni spices unapata supermarket na kwa wauza spices. Changanya vizuri kama mimi unavyoniona hapa, changanya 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 vizuri kabisa and then ipo tayari. Chukua baking tin yako. Baking tin yako inaweza ikawa aina yote, sio lazima iwe ya udongo kama ya Malkia, inaweza kuwa ile ya kupikia keki, inaweza kuwa ya kioo kawaida. Utaanza kuchukua zile tambi zako, kumbuka tulizozipasha, zilei vizuri kwa mkono tu kama mimi ninavyofanya hivyo. Alafu utawekelea nyama. Wale wa watu wa kuniambia oh, kucha sijui nini, mai wangu sikupiki chakula, kucha zangu is not a problem kwako. Kama kwako unavaa gloves well and okay, fanya hivyo, ili mradi tu uko comfortable. Baada ya nyama tunaweka ile sauce, tunaweka na cheese. Nimeweka mozzarella cheese. Alafu baada ya hapo tena utarudia process hivyo hivyo, unaweka tambi, unaweka nyama, unaweka sauce, unaweka na cheese. Cheese zipo brands mbalimbali, ili mradi ni mozzarella cheese, tumia brand yoyote utakayotaka. So endelea kwa process hiyo hiyo, unaweka tambi, nyama, sauce, cheese, tambi, nyama, sauce, cheese mpaka umalize. Unaweza ukatumia container mbili ama moja ni sawa. Baada ya hapo, chukua weka kwenye oven kwa moto wa 160 kwa dakika 10 mpaka 15. Itaonekana kama ya Malkia, imekauka vizuri juu, lakini kwa chini ni soft. Pakua kama hivyo kwa kuchota kwa staili hiyo hiyo ndio inapakuliwaga hivyo. Inavutia na tamu sana. Kwa wale maizangu, chakula kivutika hivyo siwezi kula, lakini anakula mlenda. Tunaomba utuache kidogo. Well, sio culture yetu, ni Italian food, lakini ni kitamu sana na kizuri. Kama ni mtu unayependa kujaribu vyakula vya cultures nyingine, I definitely recommend na utaenjoy sana. Natumaini umejifunza, utaenjoy, utafurahia na usisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, love you, bye.